Bi Amina binti Muhammad bin Hasani alama zake 91.
Watatu wa kwanza.
Watatu.
Mshindi wa tatu ni Amina binti Muhammad, zawadi yake ni shilingi 50,000, 50,000.
Mshindi wa pili Bi Hamisa binti Suleiman Tabani ambaye pata alama 93.25.
Yeye huyo mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 60,000.
Aliyewabeba
Haya, maliza maliza.
hao ni Humairu binti Ibrahim ambaye amepata alama 94.25.
Yeye zawadi yake huyo ni shilingi 70,000, zawadi yake shilingi 70,000.
Tayari tunahama juzu hilo, isipokuwa hapa anatafutwa huyo ambaye katika juzu ya kwanza wanaume. Juzu mbili wanaume.
Juzu mbili wanaume.
Mshindi wetu wa tatu ni Twaibu bin Yusuf bin Isa, ana alama 92.5. Twaibu Yusufu bin Isa ana alama 92.5.
Mshindi wa tatu juzuu mbili zawadi yake ni shilingi 80,000 pamoja na mashafu, kitabu kitukufu cha Qur'an.
Mshindi wa pili ni Zubair bin Khamisi bin Ibrahimu, alama zake 93.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 90,000 pamoja na mashafu Qur'an tukufu.
Mshindi wa kwanza ni Faki bin Kombo bin Sharif ambaye amepata alama 93.5.
Mshindi wa kwanza juzuu mbili anapata taslim shilingi 100,000 pamoja na masahafu Qur'an tukufu.
Juzu mbili, juzu mbili wanawake.
Mashaallah.
Mshindi wa tatu ni Bi Amina binti Machano Haji,
Ndio. Zawadi yake ni shilingi 80,000 na Qur'ani al-Karim.
alama zake ni 90.5. Wa pili Bi Zaina binti Khatibu bin Athumani, alama zake ni 91.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 90,000 na kitabu kitukufu cha Qur'an.
Aliyewabeba ni Bi Mwahija binti Abdurrahmani, alama 93.
Mwahida binti Abdurrahman mshindi wa kwanza ana shilingi 100,000 pamoja na mashafu. Changamkeni.
Hizo ngapi hapo? Ngoja. Hizo ngapi unamaliza?
Juzu mbili.
Twende juzuu tatu.
Tunarudi kule kwenye juzu.
Naam.
Ali bin Muhammad bin Khatibu amepata alama 90.25, yeye ni mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi 100,000 na kumi alafi, 110,000 pamoja na mashafu.
Mshindi wa pili ni Zakaria bin Haidar bin Juma, ana alama 91.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 130,000. 130,000.
Aliyewabeba ni Ibrahim bin Shabani bin Abdallah ambaye amepata alama 91.5.
Mshindi wa kwanza juzuu tatu zawadi yake ni shilingi 150,000 alafi.
Juzu tatu wanawake.
Tatu na wake.
Asha binti Saidi bin Hasani mtu wa tatu kwa alama 92.75. Asha binti Saidi bin Hassan.
Alama zawadi yake ni shilingi 110,000, 110,000.
Mshindi wa pili ni Hidaya binti Rashid bin Juma na alama 93.75.
Yeye ana 130,000, 130,000 na Qur'ani al-Karim.
Na mshindi wa kwanza aliwabeba hao ni Fatuma binti Abdalla Shaweji,
Yeye ana 150,000 alafi, 150,000 alafi.
ana alama zake 95.5.
Naam.
Tunahama hapo.
Twende juzuu tano.
Juzu tano wanaume hawa ni katika wale wengine waliofungana.
Ndio.
Kwa hiyo mshindi wa tatu Ahmad bin Yusuf. Ahmad bin Yusuf anakuwa mshindi wa tatu
Alama zake
91.25.
huyo, zawadi yake mshindi wa tatu juzuu tano ni shilingi 400,000 pamoja na mashafu. Allahu Akbar.
Mshindi wa tatu, mshindi wa pili.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, sio sioni. Mshindi wa pili, mshindi wa tatu juzuu tatu shilingi 250,000, shilingi 250,000.
Haya, kazi yako. Mshindi wa pili ni Chum bin Ahmad bin Masudi.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 270,000 Al-Karim.
Alama zake ni 91.75. Washindi wa kwanza ambao ni wawili kwa pamoja ni Daudi ibn Suleiman bin Abdallah pamoja na Suleiman bin Muhammad bin Ali. Wao kwa pamoja wamepata alama 93.5.
Zawadi yao ni shilingi 300,000 kila mmoja na Qur'ani Al-Karim kwa kila mmoja.
Mashallah. Haya, tunahama juzu 5 wanawake.
Naam. Juzu 7, juzu 5 wanawake.
Watatu ni Nia binti Hussein bin Juma, alama yake 90.5.
Ana shilingi 250,000 na Qur'ani Al-Karim.
Wa pili ni Rehema binti Ali bin Abubakari, alama zake ni 92.75.
Ana shilingi 270,000 na Qur'ani Al-Karim.
Aliyewabeba ni Miza binti Mjohi bin Muhammad, alama zake ni 93.5.
Ana shilingi 300,000 taslim pamoja na Qur'ani Al-Karim.
Haya, tunahama tunakwenda juzu 7.
Naam. Juzu 7.
Juzu 7, mshindi wa tatu ni Hamadi Idi Cheleko ambaye amepata alama 88.75.
Zawadi yake ni shilingi 350,000 na Qur'ani Al-Karim.
Mshindi wa pili ni Ali Haji bin Ali aliyepata alama 89.25.
Zawadi yake ni shilingi 370,000 na Qur'ani Al-Karim.
Na mshindi wa kwanza aliyowabeba ni Yahaya bin Hafidhi ambaye amepata alama 91.5.
Yeye ana shilingi 400,000 na Qur'ani Al-Karim.
Haya,
Twende K 7, juzu 7 K.
juzu 7 wanawake, nafasi ya tatu imechukuliwa na Miza binti Shaha Saidi, alama yake ni 90.5.
Ana shilingi 350,000 na Qur'ani Al-Karim.
Namba 2 ni Kazija binti Musa Juma, alama zake ni 91.75.
Ana shilingi 370,000.
Wa mwanzo aliowabeba wote ni Warda binti Juma bin Khatibu, alama 97.25.
Ana shilingi 400,000 taslim na masahafu Qur'ani Al-Karim.
Juzu 10. Juzu 10 watu wawili walikuwa tu.
Naam.
Mustafa bin Mahamudu yeye alikuwa ni mshindi wa pili kwa alama 89.
Nisikilize. Hawa wote naomba juzuu 10 hao. Hao wamekwenda katika 1 2 3. Hebu angalie pamoja na wakike, alafu yupi unamweka namba 1 pamoja na wakike. Yupi namba 1, yupi namba 2, yupi namba 3? Kati ya mshindi wa pili na mtoto wa kike yupi? Angalia, anaongoza nani katika
Unachanganya mseto sio?
Mshindi wa kwanza kwa kupata alama 94.
Fatuma Ali Abdallah, mshindi wa kwanza.
Si umechanganya hao?
Mshindi wa kwanza ana shilingi Tanzania shilingi 500,000.
Mshindi wa pili ni Hamisi Muhammad bin Ali alipata alama 93.
Hamisi Muhammad bin Ali mshindi wa pili ana shilingi 470,000.
Na watatu Mustafa Mahamudu alipata alama 89.
Ana shilingi 450,000.
Juzu 15, 15 juzu nusu ya msahafu.
Ya. Naam.
Omari bin Ali bin Abdallah ambaye amepata alama 94.5.
Naomba nirudie, mshindi wa kwanza juzuu 10 ni Fatuma ambaye amepata shilingi 500,000. Mshindi wa pili ambaye ni Ali Haji Ali amepata shilingi 470,000. Na mshindi wa tatu ni Hamisi Muhammad amepata shilingi 450,000. Tuko sawa? Ya. Twende juzuu 15. Juzuu 15 mshindi ni mmoja, Omari Ali Abdallah
Alipata alama 94.5.
amepata alama 92, zawadi yake ni shilingi 700,000.
Haya.
Naomba hao wa juzu 20 angalia alama zao, mshindi wa kwanza na wa pili.
Haya. Washindi wawili ambao mmoja mwanamke mmoja mwanamume wameshirikishwa mahala pamoja wenye juzu 20.
Ndio.
Mshindi wa pili ni Mwasiti binti Abdalla aliyepata alama 83.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 750,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza juzu 20 ni Jamali bin Nasir bin Abubakari alipata alama 88.75.
Mshindi wa kwanza juzu 8 pamoja na masahafu. Takbir.